A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina wa ba'd. Mpendwa mtazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, nipende sana kukaribisha tena katika vipindi vyetu pendwa, vipindi bora vya Binti wa Kiislam, tupate kuelimishana na kupeana faida ndogo ndogo. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia suala zima la ikhtiyaru sahib, namna ya uchaguaji wa rafiki. Hili jambo ni sunan alhaya, kwamba hakuna mwanadamu anayeishi asiyekuwa na rafiki. Sasa huyu rafiki ndo atajua wapi atakupeleka, ima pabaya ima pazuri. Tutakuwa na wageni katika studio zetu hizi ambao wataweza kutujibu maswali na kutufahamisha namna ya uchaguaji wa rafiki, wageni ambao wamebobea katika masuala haya ya kijamii. Lakini kabla ya kuwakaribisha wageni wetu hawa, niweze kukukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na ukiwa unaoni lolote, swali, pendekezo, uweze kutuachia katika sehemu za comment tuweze kuzifanyia kazi biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, wageni wetu mnaweza kuwasalimia wapendwa watazamaji na kujitambulisha.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-islam qailatan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Ilham binti Ahmed bin Yusuf At-Taiwania. Ndugu watazamaji, leo nitakuwa nanyi katika kipindi chetu cha Binti wa Kiislam kushiriki katika maudhu ya ikhtiyari sahib. Shukran.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf birahmatika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunipa fursa hii adhimu ya kuwa nanyi leo katika studio zenu za ISTIQAMA SWAHILI TV. Nataraji nitakuwa nanyi katika kipindi hichi mwanzo wa kipindi hichi hadi tamati insha Allah. Kwa majina naitwa Bintu Ali Al-Kharusi. Shukran.
Mashkura. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma akhrijna min dhulumati aljahl wal wahm ila anwari alma'rifati wal ilm wa min wuhuli shahawati ila jannati alqurbat. Arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa adkhilna birahmatika fi ibadika as-salihin.
Amin ya Rabb.
Amma ba'd. Uhayyikum bilughati al-Islam fa aqul assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wapenzi watazamaji wa ISTIQAMA SWAHILI TV, maakum al-yawm fatatu muslima Thuraya binti Saif al-Kharusia kwa ajili ya kuungana na nyinyi katika kipindi chetu hichi pendwa cha Binti wa Kiislam. Endeleeni kutusikiliza, bila shaka mtapata faida nyingi sana. Wafaqakumullah. Na napenda kukukumbusha ndugu mtazamaji kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya kuwatoa watu katika kughafilika na kuamsha katika usingizi wao mzito kwa kuwafahamisha baadhi ya mambo. Sio kama sisi ni bora kuliko wao, hapana. Au kwamba sisi ni wasafi juu ya kila kitu, pia hapana. Sisi tunatafuta sababu ya kuwa wasafi.
Ndio.
Na kama ilivyo, unapochukua nguo chafu ukaifua kwa kutumia mikono michafu, bila shaka baina ile nguo na mikono kinachosafika mwanzo ni nini?
Bila shaka ni mikono.
Bila shaka ni mikono. Kwa hiyo na sisi ni mfano hayo mikono.
Naam, shukran jazilan, barakallahu fiki. Naam, mpendwa mtazamaji, kama tulivyotangulia kusema leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaangalia ikhtiyaru sahib, uchaguzi wa rafiki. Kama tunavyoona mabinti au ikiwa ni wa Kiislamu au yoyote, sana anapopotosheka huyu binti inakuwa sababu ni vishawishi vilivyokuwa ni vibaya, na percent kubwa ya vishawishi hivi vibaya basi ni marafiki waliokuwa waovu. Sasa Binti Ali, unaweza kutuambia huu uhusiano wa urafiki una maana gani katika Uislamu?
Ni mafungamano ya kijamii baina ya watu wawili au zaidi yenye kufungamana na ukweli na mapenzi baina yao na kupeana nasaha za kheri pasi na lengo lolote la kidunia.
Lengo la kidunia unakusudia malengo yapi haya?
Yaani kwa mfano binti wa Kiislamu anakuwa na rafiki tuseme ni mzuri. Pale anapokuwa na rafiki mzuri, yani anakuwa na yule rafiki kwa ile lengo lake ule uzuri wake. Tuseme yule rafiki tuseme akaja kupata ajali, akabadilika sura yake, akaharibika ile sura yake. Basi yule binti anakuwa naye mbali, yani anaondoka. Na pia tuseme anakuwa na rafiki tuseme alikuwa ni tajiri au ana hadhi yani katika mujtama kama hivyo. Kwa hiyo yule anapoondokewa na ile jambo na yule binti wa Kiislamu anakuwa na nini?
Naye anaondoka kwa sababu alichokifuata hakipo tena.
Aiwa, kama hivyo yani.
Naam, shukran. Sasa rafiki wa kweli sasa ni upi ikiwa ndio hivyo?
Rafiki wa kweli ni yule mwenye ni mtu mwenye kukubaliana bila masharti yoyote na kusaidiana katika wakati wa dhiki.
Naam, kama huu ndio rafiki na rafiki wa kweli ndio huyo. Sasa binti wa Kiislamu apitie misingi gani wa kuweza kuchagua rafiki kama huyo? Ukhti Ilham, unaweza kutuambia?
Kuna misingi mingi mtu anatakiwa achunge wakati anapochagua rafiki. Baadhi ya misingi haya, kwanza kabisa, unayorafikiana naye awe nasifika na tabia njema na mwenye dini. Ukikaa na swahiba ambaye daima anafanya salihati, anafanya mambo mema, daima yakhtaru sawab, daima anachagua mambo yalikuwa mazuri, daima anafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka utaathirika kupitia rafiki huyo. Na bila aks, na kinyume chake vile vile, ukikaa na rafiki ambaye daima yafalu alfawahish, daiman anafanya mambo maovu, daiman yafalu alfasad, daiman anafanya uharibifu, bila shaka utaathirika kupitia tabia zake hizi zilizokuwa mbovu ambazo hastahiki Muislamu au muumini kusifika nazo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepigia mfano baina marafiki hawa wawili, haithu qal innama mathalu ljalisi salih waljalisi su, hakika mfano wa rafiki mwema na rafiki muovu, kahamili lmisk wa nafikh lkir, ni kama mbeba miski na mfua vyuma. Fahamil lmisk imma an yuhdhika wa imma an yutabi minhu wa imma an tajida minhu rihan tayiban, ima ufatane naye au upate kutoka kwake harufu iliyokuwa nzuri. Wa nafikh alkir imma an yuhrika thiyabak wa imma an tajida minhu rihan habitha, ima aunguze nguo yako au upate kutoka kwake harufu iliyokuwa mbaya. Na pia kuangalia katika misingi ya kuchagua rafiki, kwa marafiki yako awe na fikra iliyokuwa salim na mwenye hikma. Wakati ambapo unapata masaib au mashakil, yeye ndio yuko kipao mbele kukunasihi, kukupa kushauri, kutatua yale masaibu yako kupitia fikra zake ambazo zilikuwa salim na katika njia iliyokuwa sahihi. Wangapi wamepotea kutokana na vishawishi na fikra zilizokuwa potofu. Hii ni natija anayopata kutokana na ile su ikhtiyari. Mtu anachagua rafiki lakini haangalii nani awe rafiki. Na hii ukhti karima, tafakari kabla wakati haujapita na kabla ukawa ni miongoni mwenye kujuta hapa duniani na kesho akhira. Na pia na kumalizia nukta iliyokuwa muhimu kwa wakati unapochagua rafiki, uchague rafiki ambaye ni mtekelezaji wa ahadi, si mvunjaji, kwa sababu mvunjaji wa ahadi ana masuhulia mazito amama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitilia mkazo juu ya swala hili, haithu qal a'udhu billahi minash shaitani rajim wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, na tekelezeni ahadi, hakika ahadi ni zenye kuulizwa, si hapa, si kesho akhira, na hapa duniani pia. Mtu huyo anapata masaib, haaminiki na watu, anapoteza uaminifu kwa watu kutokana na uwekaji wake wa ahadi bila kutekeleza. Na huyu mtu huyo inamsababishia pia kushuka heshima yake na hadhi yake. Tunatakiwa tuchukue hadhari wakati tunapochagua marafiki ili tuwe miongoni wenye kufaulu duniani na akhera. Na hapa ndo nitasimamia, na hizi ndo sifa ambazo au misingi ambayo anatakiwa rafiki awe nayo.
Naam, shukran Ukhti Ilham. Hii ndio misingi ya binti wa Kiislamu aweze kuchagua rafiki. Sasa wakati anachagua rafiki gani ambaye tunatakiwa tuwe naye, yani akiwa na sifa zipi? Ustadha Thuraya, umfahamishe binti wa Kiislamu.
Katika sifa ambazo anatakiwa awe nazo rafiki yako, ametuamrisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sifa ya kwanza katika kuchagua rafiki, kwanza awe mwema. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, la tusahib illa mu'mina, usiwe na urafiki naye isipokuwa muumini.
Sallallahu alayhi wasallam. Sasa labda kwa makusudio yako hapa kwamba Muislamu hawezi kuwa na rafiki asiyekuwa Muislamu?
Muislamu anaweza kuwa na rafiki asiyekuwa Muislamu, sio kama hairuhusiwi, ila inapendeza zaidi rafiki yako akiwa ni Muislamu.
Ndio.
Sasa endapo rafiki yako akiwa sio Muislamu, mfano Mkristo au Mhindi, yani wale ambao dini yao ipo pasi na kumwabudu Allah,
Iko kinyume na dini yetu sie, ndio.
Eiwa, ni juu ya Muislamu huyo kujichunga wakati anapokuwa na rafiki yake.
Ajichunge vipi yani?
Yani kwa mfano katika dini yetu sisi kuna vitu ambavyo tunaruhusiwa na kuna vitu ambavyo haturuhusiwi, ni haram kuvifanya. Pia katika dini ya rafiki yake pengine kuna vitu ambavyo pia wanaruhusiwa pia na hawaruhusiwi, vipo vingine hawaruhusiwi. Labda nitoe mfano. Kwa upande wa chakula sisi kuna vitu ambavyo tunaruhusiwa, nyama ambazo tunaruhusiwa, tuseme nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi. Pia kuna nyama ambazo haturuhusiwi kula, tuseme nyama ya mbwa, lakini nguruwe.
Ndio. Nguruwe
Ukitizama kwa upande wa rafiki yako pengine ni aksi, nyama ambayo wewe huruhusiwi pengine wao wanaruhusiwa.
wanaruhusiwa, ndio.
Sasa endapo utapata mwaliko, uwe makini, kitu gani dini yangu inaniamrisha nifate, kitu gani ambacho dini yangu hainiamrishi, inanikataza, ili uachane nacho.
Yaani awepo bado katika mipaka yake ile ile ya Uislamu au ya dini yake.
Ndiyo, na sio mimi nimepiga mfano katika vyakula tu, lakini ajichunge katika kila kitu.
Ndio. Mambo yote, ndio.
Eiwa. Pia sifa nyingine anatakiwa awe mcha Mungu na anayemwogopa Allah. Yaqulu Sayyiduna Ali liwaladihi al-Hasan, anasema Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu kwa mtoto wake Al-Hasan, ya bunayya, ewe kitoto changu, khaf thalatha, ogopa matatu. Na miongoni mwa hayo akasema khafillaha wa khaf man la yakhafu Allah, muogope Allah na muogope asiyemuogopa Allah.
Ndio. Naam.
Na sifa nyingine anayotakiwa ajipambe naye rafiki yako ni awe anachunga maslaha ya rafiki yake, cheo chake, heshima yake na utu wake. Pia awe anashirikiana na rafiki yake katika huzuni na furaha. Sio rafiki yake ana furaha, yeye inamuumiza, inamhuzunisha.
Ndio.
Au rafiki yake ana huzuni, yeye inamfurahisha, inamfanya yeye ndo yani awe na furaha au alipende lile jambo.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, kipindi hewani ni Ikhtiyaru Sahib. Tupo na wageni hapa. Tumeona kwamba hizi ndo sifa ambazo wanatakiwa wasifike nazo marafiki wema ambao tunatakiwa tuwe nao. Sasa warafiki ambao hatutakiwi kuwa nao wawe na sifa zipi ambao tuweze kujiepusha nao? Ukhti Ilham, unaweza kutuambia?
Marafiki hao tunaona sasa hivi wameenea sana na wapo aina tofauti tofauti. Kazi yao ni kueneza ufisadi katika ardhi na kueneza maovu katika mujtama. Na marafiki hawa tunapaswa kujiepusha nao ili tuepukane na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza kabisa, hadhari na rafiki ambaye ni mnafiki. Mnafiki ni swahiba ambaye madhari yake anadhihirisha upendo kwa rafiki yake na batini yake anakuwa na chuki ambayo isiyokuwa na kifani. Na mtu huyu unaweza ukaishi naye kwa muda mrefu bila kutambua ukweli wake. Na tunaambiwa umpende rafiki yako upendo wakati na kati, huenda akaja kuwa adui baadaye. Na mchukia adui yako chuki za kati na kati, huenda akawa ni rafiki baadaye.
Na mathali ya Waarabu waliongea hapo hata wakasema sadiqi al-ams aduwi al-yawm wa aduwi al-ams sadiqi al-yawm, kwamba rafiki yangu wa jana ndiyo adui yangu wa leo na adui yangu wa jana ndiyo rafiki yangu wa leo. Naam.
Pia hadhari na rafiki ambaye ni mshirikina. Mshirikina ni yule rafiki, ni yule mtu ambaye anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitu vingine. Na mshirikina huyu ambaye nilomkusudia hapa, ambaye Mfano anaabudu makaburi au anajalia mganga ndo sehemu ya kukidhi mahitaji yake, anamwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamshirikisha na makhluk. Na tunaona shirki miongoni mwa akbarul kabair. Allah ametuhadharisha juu ya kitu hichi. Na pia kumalizia, tuhadhari na rafiki ambaye hafichi siri. Tunaona kuficha siri ni miongoni mwa sifa za waumini. Tunaona Anas bin Malik radhiallahu anhu siku moja alichelewa kurudi nyumbani, mamake akamuuliza kitu gani kimekuchelewesha? Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinituma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema kitu gani amekutuma? Akasema innaha sirr, kitu hichi ni siri. Nini mamake alimwambia? Alimwambia la tukhbiranna bisirri nabii sallallahu alaihi wasallam ahad, usimwambie yote siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaona juu ya umuhimu wa kuficha siri. Siri sio ni kile kitu ambacho kinatolewa kila mtu ambayo anakipata au anakishuhudia. Tunaona hakim anasema la tusahib illa man yaktum sirrak, usirafikiane naye isipokuwa yule ambaye anahifadhi siri zako. Wayastur aibak, na anaficha aibu zako. Wayunshir hasanatik, na anaeneza mema yako. Wayutwi sayiatik, na anaficha mabaya yako. Fa in lam tajiduhu fala tusahib illa nafsak, ikiwa hujampata mtu huyu basi usiwe na rafiki isipokuwa ni nafsi yako. Au la, uwe na nafsi yako kuliko ukapata na mtu huyu ambaye hawezi kuficha siri zako au kukuenezea maovu.
Na hizi ndo sifa za rafiki mwovu ambaye hatakiwi kuwa naye. Usiwe na rafiki ambaye hawezi kuficha siri zako. Mwenyewe wao wa mitaani wanasema kwamba friza lake haligandishi, au vipi?
Ndio.
Sasa ikiwa hizi ndo sifa za rafiki ambaye tujiepushe naye, sasa tunapata faida gani za kujiepusha na rafiki mwenye sifa kama hizi? Binti Ali, unaweza kutuambia?
Katika faida ya kujiepusha na rafiki aliokuwa mwovu ni nyingi. Kutokana na muda uliokuwa hautoshi, nitakutajieni baadhi. Ya kwanza, heshima yako na utaji wako unakuwa ni mzuri. Pale unapokuwa na rafiki muovu, utaji wako unakuwa ni mbaya. Tunaona katika mujtamaa wetu huu watu wengi wanasifika na heshima mbaya kutokana na nani? Na rafiki aliokuwa ni muovu. Na ya pili pia tunaona kuwa anakupotezea muda wako. Mara nyingi rafiki alokuwa ni mbaya, mnakaa mnaongea mambo yaliokuwa hayana maana. Pia unaongea tuseme unasengenya, unakaa nusu saa nzima au lisali zima anasengenya. Na pia utaji wako katika mujtama pia unakuwa ni mbaya kwa yule rafiki yako. Ewa, ni hizo tu naweza nikawapeni leo na kupeni faida hizi.
Inshallah, shukran. Sasa na ikiwa Mungu atunusuru tumepata rafiki mwovu kama huyu mwenye sifa mbaya kama hizi, madhara gani ambayo binti wa Kiislamu anaweza akayapata akiwa karafikiana na mtu kama huyu?
Kwanza, dhara la kwanza, rafiki mwovu anashajihisha katika kufanya maasi, maovu, machafu na kuipamba nafsi katika mambo hayo.
Ndio.
Yaani kikawaida ukikaa na mtu mara moja, mbili, tatu, hata kama huna zile tabia zake, mara tu unakuja kuona ushashikamana na tabia zake bila hata mwenyewe kujua.
Ndio.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as sadiqin, na kuweni pamoja na wanaosema kweli. Sadaqallahu alazim.
Naam.
Kwa nini Mwenyezi Mungu labda akatuambia tuwe pamoja na wanaosema kweli? Kwa sababu anataka na sisi tuipate hii sifa nzuri ya nini?
Ya ukweli.
Ya kusema ukweli. Pia rafiki muovu hufungua milango ya shari, kudhi watu, kuzidisha uharibifu, unafiki, ufisadi, ushauri mbaya na kadhalika. Ndugu mtazamaji, hakuna kitu hatari kama rafiki muovu, kwa sababu anaweza akakujia na sura nzuri, anataka kushauri, kumbe anataka kuharibia.
Na kukuangamiza.
Sasa ndiyo, sasa kwa upande wa ushauri ni bora tu ukatafuta mtu mzuri ukapata ushauri mzuri. Pia rafiki muovu anakuwa ni sababu ya kukata mahusiano ya watu, yaani atatumia njia yoyote, ikiwa ya kutoa siri, ya kufitinisha, ili mradi mahusiano yaondoke.
Sasa maustadhat, labda kwa kumalizia muweze kumwachia mtazamaji nasaha au maoni juu ya uchaguaji wa rafiki.
Namnasihi binti huyu asisahau kushikamana na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isemayo, almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu yuko juu ya tabia za rafiki yake, basi angalie kwa kile atakachokichagua, kwa sababu rafiki juu ya rafiki yake ni kitu chenye kunasibishwa. Ikiwa rafiki yako muovu, basi utanasibishwa na uovu, na ikiwa ni rafiki yako ni mwema, utanasibishwa na ule mwema ambao anao rafiki yako.
Pia ni muhimu sana kuwa rafiki mwema kwa wengine kwa ajili ya kuheshimika na kudumisha uhusiano wa karibu kwa wengine. Kwa hiyo, pamoja na kutafuta kwako rafiki mwema, jifunze wewe kwanza kuwa rafiki mwema kwa wengine.
Naam, jazakumullahu khaira. Ndugu mtazamaji, hizi ndo njia, faida na madhara na mambo yote kuhusiana na uchaguaji wa rafiki. Ya Rab, ya salam, tuweze kuchagua marafiki ambao watatusaidia hapa duniani na akhera. Tusije tukawa miongoni mwa wale ambao watajutia yaumal qiyama wakasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya wailata ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, ya lait, kwa nini sikumchukua fulani akawa rafiki yangu. Ya laitani kuntu ma'ahu faafuza fawzan adhima, ya lait ningekuwa naye yule pale nikaja nikawa nimefuzu ufaulu ambao ni mkubwa na mzuri. Tusije tukawa miongoni ambao watajuta yaumal qiyama. Mpaka hapa mpendwa mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi. Endelea kuwa nasi katika kipindi hichi cha ISTIQAMA Swahili TV, kwani hili ni busati la elimu na hekima, na biidhnillahi tabaraka wa taala tutaweza kuendeleza hizi faida ndogo ndogo na kufikishiana yaliyokuwa mazuri. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.